Yowe, yo yo, naanza kulia oh, ah, napiga mayowe, yo yo.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Yes, mimi naitwa Moses Betwel Mkemwa, ni mwasisi wa Iringa Talk Show na nafurahi sana kwamba leo tupo live kwa mara ya kwanza kabisa. Kikubwa ambacho kinanifanya niweze kuwepo hapa siku ya leo live kuzungumza na nyinyi ni kutokana na programu yetu mpya ambayo ipo ndani ya Iringa Talk Show ambayo inaitwa Mashindano ya Usomaji wa Vitabu. Na mashindano haya ya usomaji wa vitabu ni vitabu vinavyohusiana na personal development au maendeleo binafsi. Na kabla sijaenda moja kwa moja katika kuelezea mashindano haya yako kwa namna gani na yanafanyikaje, basi ningeweza kueleza kidogo kuhusiana na Iringa Talk Show yenyewe. Ya maana unaweza ukawa pia hujaelewa kuhusiana na nini maana ya Iringa Talk Show na Iringa Talk Show inafanya vitu gani. Sasa ukishapata hapo, kwanza ni rahisi sasa kuweza kuunganisha au kuconnect, kuona namna gani ya mashindano yanaleta maana katikati ya Iringa Talk Show. Sasa kama ambavyo nilitangulia kusema kwamba Iringa Talk Show ndio mama na mashindano ni mtoto pale. Kwa hiyo tunapozungumzia Iringa Talk Show ni wazo ambalo binafsi niliweza kulipata mwaka jana, mwaka 2023 mwezi wa 9 tarehe 15, nikiwa katika moja ya mapumziko yangu, nikiwa na tafakari, nikiwa na kompyuta yangu, nikaona kwamba mimi nina kipaji cha kuzungumza mbele za watu. Sasa swali ambalo nilikuwa nalo ni kwamba kwa sasa hivi nawezaje kutumia kipaji hicho, kwa sababu hapo awali nilikuwa nasherehesha, lakini nikaa kidogo na kuwa busy na majukumu ya hapa na pale ya kikazi. Nikadhani lakini bado kuna haja ya kufanya au kufanyia kazi kipaji changu cha kuzungumza mbele za watu. Sasa ndio wazo la kuanzisha Iringa Talk Show lilikuja. Kwa hiyo ilikuwa ni Ijumaa ya tarehe 15 mwezi wa 9. Na mara moja nikampigia simu dada ambaye ninamwamini sana, ambaye nilidhani wakati huo na mpaka sasa ninaendelea kuamini hivyo kwa sababu naona hivyo kwamba tunaweza tukasaidiana katika kufanya kazi hii ya kuhakikisha tunaifikia jamii kwa maarifa. Nikampigia simu ambaye ni co-host wetu sasa hivi Maida Aziz kwamba hebu bwana njoo na wazo ambalo nimelipata. Kwa baada ya kumshirikisha akapenda, akanunua wazo lile, na nilikuwa nahitaji kijana mwingine mmoja kwa ajili ya kusaidia masuala ya kuratibu mipango ya talk show. Basi Maida akampendekeza mtu mwingine na huyo mtu mwingine tukaweza kumpata Shaibu. Kwa hiyo tukaanzia pale. Kwa sasa show ya kwanza kabisa ilifanyika wiki iliyofuata, Ijumaa iliyofuata, ambayo ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2023. Tukafanya show nzuri sana, na mgeni katika show ile alikuwa ni wanamuita Bahili wa Taifa. Kwa nini Bahili wa Taifa? Ukiingia YouTube, ukiangalia pale hiyo show, utaweza kujifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Lakini yeye anaitwa Patson Chaula, ni mmiliki wa duka la Citymax Bookshop ambao liko Iringa mjini, na yeye anauza vitabu mbalimbali vya Kiswahili na vya Kiingereza, na anatoa nafasi pia ya mtu kama anahitaji kusoma kitabu anaweza kusoma pale. Kwa hiyo tukafanya show ya kwanza na yeye, tukaja show nyingine ya pili kuhusiana na malezi ya mtoto, malezi chanya, tukaja kuzungumzia mahusiano. Hayo yote yalikuwa na wageni tofauti tofauti. Sasa ni lipi lengo hasa la kufanya Iringa Talk Show? Malengo ni matatu makubwa. Lengo la kwanza likiwa ni kusogeza maarifa karibu kabisa na viganja vya watu, kwa sababu wazo la Iringa Talk Show nilifikiria kwamba lifanyike kwa njia ya tunafanya video ukumbini na kunakuwa na wageni ambao wanaalikwa, wanakuja pale. Siku nyingine unakuwa na kiingilio, siku nyingine unakuwa hakuna kiingilio, lakini sana ni kwa ajili ya kupandisha, kuweka YouTube ili watu wengine ambao wengi hawakuweza kubahatika kufika katika ukumbi moja kwa moja, basi wasikose fursa hiyo ya kuweza kujifunza. Kwa hiyo kuna maarifa mengi ambayo tayari yapo katika akaunti yetu ya YouTube. Kwa ukiingia hapo, tafadhali bonyeza video yoyote uweze kujifunza, lakini unaweza ukatusupport kwa kubonyeza subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata videos kila tunapotuma hewani. Haya, tukaendelea. Huo ulikuwa ni msimu wa kwanza wa Iringa Talk Show ukiwa na malengo makubwa matatu. Kwa kama nilivyosema, lengo la kwanza ni kusogeza maarifa au kusaidia jamii iwe na maarifa. Ndio maana tunaleta wageni tofauti tofauti ambao wako vizuri kwenye maeneo ambayo mada husika ya siku hiyo inahusiana. Na lengo la pili ni kuweza kusaidia watu ku network au kukutana. Tunajua katika ulimwengu wa busy, watu kuwa busy na vitu kama hivyo, watu wana vitu vingi sana, lakini hawana muda mzuri wa kukutana na kuweza kushare au kushirikishana. Kwa hiyo Iringa Talk Show katika wale watu ambao wanakuja katika ukumbi, manake inawapa fursa ya kukutana na watu ambao pengine wanawahitaji ili kuweza kukamilisha malengo yao. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao wanaweza kukutana nao ni yule ambaye anakuwa ni mgeni ambaye amekuwa amealikwa siku hiyo kama mgeni maalum kwa ajili ya kuzungumzia mada maalum, lakini pia wale washiriki wenzie au washiriki wenza ambao wanakuwa na mambo mbalimbali, shughuli mbalimbali wanazozifanya, utaalamu mbalimbali. Kwa hiyo mtu anapokuwa amebadilisha namba za simu, amepiga story na huyu na yule, basi kwa namna moja ama nyingine anakuwa ameweza kusaidia mwingine ambaye angemhitaji, lakini yeye pia kusaidika kama kuna mtu anamhitaji ambaye yupo pale. Kwa hiyo hilo ni lengo la pili, na lengo la tatu ni burudani. Na katika Iringa Talk Show huwa tunakuwa tuna muziki, live performance inafanyika pale, na tunakuwa tuna muda kwa ajili ya kuburudika, labda ngoma za asili wakati mwingine kutegemeana na mada. Kama ambavyo ukiangalia kuna mada mojawapo tulimuoji balozi wa Wahehe, tulifanya ngoma ya kiduo wanaita au mangala. Kwa hiyo tukaenjoy, tukaburudika. Tunajua katika wiki nzima mtu anakuwa amefanya kazi, amechoka huko na nini, lakini akifika weekend akipata nafasi ya kukutana na watu wengine kuburudika, basi hata stress kama anazo zinaondoka, hususan katika kipindi hiki ambapo watu wako busy, watu wana stress nyingi, lakini hawana sehemu ya kuweza kuzitoa zile stress. Kwa hiyo Iringa Talk Show inakuwa ni sehemu maalum kwa ajili ya kuwasaidia watu kuweza kuondoa stress kupitia burudani. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Iringa Talk Show ilianza na hayo ndiyo malengo yake, na mwaka huu 2024 imeendelea katika msimu wa pili wa Iringa Talk Show. Katika msimu huu tunakwenda na kauli mbiu inayosema kipaji kinaongea. Kila msimu unakuwa una kauli mbiu yake, na katika msimu huu kuna utofauti kidogo na msimu uliopita. Msimu huu tunawahoji sana watu ambao wana vipaji ili dunia iweze kuwajua, waweze kutambulika katika jamii zao, waweze kutambulika na kuweza kutumika katika upana wake zaidi. Kwa tumeshafanya show mbili na zimeenda vizuri sana. Ukiingia hapo YouTube, ukibonyeza video katika zile sehemu za video, unaweza kuona video mbili ziko pale ambapo tumefanyia mahojiano. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Sasa katika msimu huu wa pili tunakuwa tuna Shows mbili kama nilivyotangulia kusema awali pia. Kwa hiyo inafanana kidogo na msimu wa kwanza katika eneo hilo la idadi ya shows. Kunakuwa na show mwanzoni mwa mwezi, lakini pia karibu na mwishoni mwa mwezi, au tunaweza tukasema juma la pili kabla ya mwezi kuisha. Na siku za shows ni Ijumaa kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 1 usiku, na tunafanya hapa Iringa mjini katika ukumbi unaitwa Ararat Tanzania. Hicho ndio tunachokifanya, na katika msimu huu tumeongezea kipengele muhimu sana ambacho kinahusiana na nini? Na usomaji wa vitabu. Hapa nimetembea na kitabu kinaitwa Mtaala wa Utajiri. Hichi kitabu kimeandikwa na Dr. Makerita Amani. Yes, sasa ukikiangalia hichi kitabu kiangalie tu size yake na ukubwa wake na vitu kama hivyo. Tuna maoni tofauti tofauti kuhusiana na mapenzi ya kusoma vitabu. Watu wengine wanadhani Watanzania hawapendi kusoma vitabu, lakini pia kuna watu wengine pia ambao ni kweli hawapendi kusoma vitabu. Kwa hiyo kuna hizo dhana mbili, kudhani kwamba watu hawapendi kusoma vitabu, lakini pia watu kutopenda kusoma vitabu. Na uzuri mimi nimeweza kukutana na watu wa aina zote mbili. Kuna mtu mwingine nikaa naongea naye, sio kwamba watu hawapendi kusoma vitabu, ila wakati fulani inawezekana kitu ambacho kinaandikwa kwenye vitabu sicho kitu anachokihitaji. Kwa mtu automatically hawezi kukipenda kitabu kwa sababu hakina hitaji lake. Lakini pia mwingine akiona kitabu kikubwa, akiona kitabu kwanza kitabu ya tayari hawezi kujisikia vizuri na kuweza kukisoma. Kwa hiyo ni dhana zote mbili wakati fulani zinaenda kwa pamoja. Sasa tukadhani tunawezaje kufanya watu wasome vitabu? Kwa sababu kupitia kusoma vitabu ndipo watu wanaweza kupata maarifa. Kuna maarifa mengi sana katika kusoma vitabu. Kuna maarifa makubwa sana katika kusoma vitabu. Na maarifa hayo yanaweza kuisaidia jamii yetu kuweza kuondokana na dhana pengine ya kupoteza muda na kuweza badala yake kuweza kujifunza mbinu mbalimbali za kuweza kutumia muda huo kwa manufaa zaidi. Mathalan, mtu akaweza kujifunza kwa mfano masuala ya uanzishaji wa biashara. Tunajua kuna watu wengine wanaanzisha biashara kwa kutumia mkopo. Lakini kitu ambacho sio sawa kwa wataalamu wa fedha, wanatushauri kwamba mkopo sio kitu ambacho unakihitaji katika kuanzisha biashara, bali kuendeleza biashara. Sasa kwa namna gani mtu anaweza akapata hayo maarifa? Maarifa yapo ndio kwenye njia mbalimbali, lakini vitabu ni sehemu nyingine ambayo muhimu sana ambayo maarifa yamefichwa. Sasa inaweza ikawa katika fedha, inaweza ikawa katika mahusiano, inaweza ikawa katika siasa, inaweza ikawa katika mambo kadha wa kadha. Sasa tunahamasisha watu kusoma vitabu ili tuwe na taifa ambalo lina mtazamo chanya katikati ya changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili watu wake. Wakati fulani ni kutokana tu na kutokupata maarifa, watu wanakuwa wanashindwa kujua namna gani watatue changamoto zao. Lakini sasa vitabu kwa mujibu wa Iringa Talk Show ni suluhisho au ni sehemu ya suluhisho katika kuweka mtazamo chanya katika jamii, ili baada ya miaka 20, baada ya miaka 50 tuwe na taifa lenye nguvu kazi na lenye watu ambao wanatambua, wana maarifa mengi, wanaweza kuchangia maendeleo ya familia zao binafsi, lakini maendeleo ya taifa na dunia kwa ujumla. Na aina ya vitabu ambavyo tunavizungumzia ni vitabu vya personal development au maendeleo binafsi, sio vile vitabu vya shuleni. Ni vitabu ambavyo vinatoa mafunzo na maelekezo ya kimaisha zaidi. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitabu ambavyo tunavifanyia kazi. Na tunamshukuru Mungu katika kufanya hili tarehe 2 mwezi wa pili mwaka wa 2024 tulizindua rasmi mashindano haya ambayo baada ya kuzindua moja kwa moja watu wameanza tayari kushindana. Na kulikuwa kuna swali kwamba mtu anayeshindana lazima aweze kuwa anaishi Iringa. Hapana, ni mtu yeyote kutoka sehemu yoyote.
Na namna gani mashindano haya yatakwenda? Utaratibu ni huu hapo ufuatao. Mtu anatakiwa asome vitabu visivyopungua viwili katika mwezi husika. Kwa kila mwezi tutakuwa tunatoa washindi. Kila mwanzo mwa mwezi tutakuwa tunatoa washindi wa vitabu kwa mwezi uliopita. Na mtu anatakiwa kusoma vitabu visivyopungua viwili vya personal development. Anaweza akasoma vitano, anaweza akasoma 10, akasoma vyovyote ambavyo anaweza. Lakini anachotakiwa kukifanya, kila akisoma kitabu kimojawapo. Hapa nina kitabu, kwa nitatoa mfano. Kwa hiyo kwa mfano hichi ni kitabu cha Mtaala wa Utajiri. Mtu anatakiwa kusoma kwa namna hii hapa. Ataenda sura ya kwanza au hapa hatua ya kwanza atasoma. Yaani katika namna ambayo inaweza ikaonekana hatua ya kwanza. Kwa akishasoma hatua ya kwanza mpaka akaimaliza, akishaimaliza hiyo hatua ya kwanza, akawa anaingia hatua nyingine. Kuna kitu ambacho nataka kukielezea anatakiwa kukifanya kabla ya kwenda hatua ya pili. Kwa anachotakiwa kukifanya ni kuandika mambo ambayo amejifunza katika hatua ya kwanza au sura ya kwanza kabla ya kwenda hatua ya pili au sura ya pili. Kwa ataeleza kwa ufupi amejifunza nini, lakini ni kitabu gani ambacho amekisoma, kitabu kinaitwaje. Kwa kama ni kitabu hiki, maana yake ataandika Mtaala wa Tajiri, lakini ataandika mwandishi ni nani. Hapa mwandishi ni Dr. Makirita Amani. Kwa hiyo mtu atatuma hayo yote katika email ambayo inaitwa iringatalkshow@gmail.com. iringatalkshow@gmail.com. Kwa mtu akisoma kitabu ataandika jina la kitabu, jina la mwandishi wa kitabu na namba ya sura aliyoisoma, au kama ni hatua, namba ya hatua aliyoisoma. Kwa hiyo kama akienda kwenye email, tufafanue ile email inavyokaa. Ataenda kwenye recipient, mtu anayepokea email, maana ndo ataandika pale iringatalkshow@gmail.com. Kwenye subject ataandika jina la kitabu, jina la mwandishi na sura au hatua aliyosoma. Kwenye eneo la ujumbe pale chini ndio ataandika somo ambalo amejifunza. Na atakapoenda kusoma sura ya pili, ataanzisha email mpya, ata reply all ili aweze kuandika sura ya pili aliyoisoma na jina la mwandishi likiwepo pale, ukurasa, no, sio ukurasa, sura ya kitabu ambayo anaisoma au hatua ya kitabu ambayo anaisoma na jina la mwandishi likiwepo pale. Kwenye ujumbe ataweka tena katika sura ya pili amejifunza nini au hatua ya pili. Ataendelea kureply all atakaposoma sura au hatua ya tatu mpaka atakavyokimaliza kitabu chote. Akimaliza kitabu chote, kitakachofuata ni kusoma tena kitabu cha pili, na utaratibu utakuwa ni huo huo. Kwa hiyo baada ya kumaliza vitabu anavyotaka kuvisoma, tumesema visipungue viwili, ila vinaweza kuzidi viwili. Kwa hiyo akimaliza atatumia hiyo email kila anapomaliza kusoma. Kwa hiyo kama kwa wiki amesoma sura tatu, sura tano, maana yake atakuwa anatuma mara baada ya kuandika ile email. Kwa hiyo sisi tutaipata na itaendelea kujiorodhesha wetu wa barua pepe au email, na tunakuwa tunapitia kile kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo watu wanasoma vitabu hivyo. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo kinachofuata wakati mwezi unaofuata unakaribia, sisi tutakaa ambao Iringa Talk Show, staff ya Iringa Talk Show na majaji wetu Na ninaomba hapa niwatambulishe rasmi majaji wetu. Majaji wetu ni Citymax Bookshop Tanzania, ambao hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vitabu ambao wapo hapa hapa mkoani Iringa. Kwa hiyo tutakachokifanya, tutaangalia kwa pamoja mtu gani au kina nani wamejitahidi kusoma vitabu vingi na wamejitahidi kuchambua vitu walivyojifunza, lakini pia wamejitahidi kufuata mfumo wa utumaji wa taarifa zao za vitabu kama ambavyo tumeelekeza. Kwa hiyo tutachagua watatu bora. Kwa hiyo inawezekana wametuma labda watu 50, lakini wote wamesoma pia vitabu zaidi ya viwili au viwili kwenda juu. Sasa kama kuna mwingine amesoma vitabu 7 au vitabu 5, tutamzingatia huyo kwamba amewashinda wengine. Lakini pia inawezekana mtu amesoma vitabu 10 ila vina sura 3. Kwa atakuwa amesoma labda kitabu cha kwanza kina sura 3, cha pili kina sura 3. Kwa hiyo lakini kuna mwingine amesoma vitabu viwili, kila kitabu kina sura labda tuseme 18. Kwa unaona moja kwa moja huyu amesoma sura 36, lakini amesoma pia mambo mengi zaidi. Kwa hiyo huyu maana yake atazingatiwa kama ni mshindi. Kwa hiyo tutakuwa tunachambua kwa hekima hii au kwa mtazamo huu na kuweza kuwapata watu bora, wasomaji bora watatu. Tukiwapata wasomaji bora watatu, kinachofuata ni kuwapa taarifa rasmi kwamba wanatakiwa waje katika mchujo wa mwisho, ambao mchujo wa mwisho utafanyika kila Ijumaa ya kwanza kuanzia Ijumaa ya mwezi Machi. Machi 1 itakuwa ni Ijumaa ya kwanza. Kwa tarehe 1 mwezi wa 3 tutakuwa na washindi bora watatu ambao wamejitahidi kusoma mwezi huu wa pili tunaoenda nao. Na hao watafanyiwa maswali ya papo kwa papo na majaji wetu Citymax Bookshop. Kwa hiyo wakifanyia maswali ya papo kwa papo, wale watakaoonekana atakayeonekana amejaribu kuyajibu pia yale maswali ya papo kwa papo vizuri. Na maswali tutasema hapa leo kwamba yatahusiana na nini, lakini sio mbaya nikisema kwamba kwa mfano mtu labda akaulizwa alichokisoma na kihusianisha vipi na maisha ya kawaida. Sasa atakavyojibu katika wale watatu, atakavyojibu huyu huyu na yule, inaweza ikawa tofauti. Kwa hiyo yule mtu atakayeonekana ameng'ara kuliko wengine anaweza akachukua akawa kama nafasi ya kwanza, na anayefuata atakuwa nafasi ya pili, atakayefuata atakuwa nafasi ya tatu. Hawa wote ni washindi na wote watapewa zawadi kwa sababu wamejitahidi kusoma. Na kuna wale watu ambao pengine hawajakuwa katika tatu bora, lakini wamekuwa wakijitahidi kusoma, amesoma, amesoma, labda ametuma sura chache ya kuweza kumaliza kitabu chote, akajitahidi akaenda hivyo, na pengine labda hajawahi kushinda kabisa. Kushinda kwa maana ya kuingia katika tatu bora, lakini kila mwezi amejitahidi anasoma. Mwisho wa mwaka wa mashindano huyu naye ataweza kupata zawadi kama msomaji bora ambaye hakukata tamaa, sababu kwa hakika atakuwa kuna vitu ambavyo amevipata. Kwa lengo ni kusaidia watu kusoma ili wapate maarifa. Japo kuna zawadi kwa ajili ya hawa watu watatu au wasomaji watatu bora. Zawadi ya mshindi wa kwanza. Zawadi ya mshindi wa kwanza ni fedha taslim kiasi cha shilingi 100,000. Na zawadi ya pili ni kupata kifungua kinywa au breakfast katika hoteli ya Iringa Sunset. Zawadi ya tatu ni kwenda kutembea katika hifadhi ya Ruaha National Park. Hapo safari ya kwenda, kiingilio, chakula, malazi na safari ya kurudi ipo katika kifurushi hicho cha zawadi. Na zawadi ya nne ni kupata t-shirt. T-shirt ya kwanza ni t-shirt ya Iringa Talk Show na t-shirt ya pili ni t-shirt ya Citymax Bookshop. Kwa hii ni zawadi kwa mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili anapata nini basi?
Mshindi wa pili atapata 100,000 cash, atapata kifungua kinywa katika hoteli ya Iringa Sunset Hotel na atapata tisheti zile mbili, kwa maana ya tisheti ya Iringa Talk Show na tisheti ya Citymax Bookshop Tanzania. Lakini atakachokikosa ni safari ya kwenda Ruaha National Park. Huyu ni mshindi wa pili. Mshindi wa tatu atapata 100,000 cash, atapata tisheti mbili, tisheti ya Iringa Talk Show na tisheti ya Citymax Bookshop Tanzania. Hivyo tutakuwa tumetoa zawadi kwa washindi watatu. Ni zawadi nzuri, si ndio? Yeah. Kwa hiyo pengine tungesema mtu labda asome kitabu tu, tunaona kwamba isingeweza kumvutia sana kuliko tukiweka hivi vivutio vya hapa na pale, vinaweza kuonyesha chachu kwamba okay, kumbe nikisoma naweza nikabahatika kupata zawadi. Japo lengo la watu sisi kutaka watu wasome sio ili wapate zawadi, ni kwa ajili ya kupata maarifa. Lakini zawadi ni motisha kuwatia moyo kwamba wanachokifanya ni kitu kizuri. Mtu ambaye atashinda katika hizi nafasi tatu bora hawezi kuwa mshindi katika awamu inayokuja, lakini anaruhusiwa kuendelea kusoma kama nilivyosema, kama aking'ara tena, kama ameendelea kuonekana kwamba ameendelea kuwa ni mtu anayesoma na kusoma na kusoma, anaweza mwisho wa mwaka akapata zawadi ambayo ya mtu ambaye amesoma bila kuchoka, bila kuacha, ya msomaji bora. Zawadi inaweza kuwa ni tuzo na kutambulika maalum kama ni mtu ambaye anajitahidi kujiongezea maarifa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo mashindano yetu yanakwenda, na nashukuru kuna watu ambao tayari wamesha anza kushindana. Naona katika email watu wanaendelea kufanya mambo huko, kwa hiyo inaonyesha kwamba mambo ni mazuri sana. Kwa hiyo nitoe wito sasa kwa mtu yoyote ambaye anawiwa kuingia katika mashindano ya usomaji wa vitabu, unaweza kufanya hivyo. Unaweza kufanya hivyo popote ulipo, isipokuwa katika maswali ya papo kwa papo. Kama utaingia katika wale washindi tatu bora, ndio utalazimika kuja katika ile Ijumaa ya kwanza ya kila mwezi au ya mwezi ambao utakuwa umesoma, kwa maana ya mwezi utakaokuwa unafuata, basi ndio utalazimika kuja, lakini utapata taarifa rasmi ya kukuita kwamba umechaguliwa au umeshinda kuingia katika tatu bora. Kwa hiyo utakuja hapa utasoma. Hautasoma, sorry. Utakuja hapa na utaweza kupata zawadi. Lakini nimesema kusoma, utakuja hapa na utasoma nikimaanisha kwamba unaweza kusoma. Kwa hiyo unaweza kusoma bila tatizo lolote. Na moja kati ya swali ambalo nimekutana nalo kama ambavyo niligusia kidogo hapo awali ni kwamba mimi niko mbali ya Iringa, kwa hiyo hicho kisiwe kikwazo. Narudia hili swali kwa sababu nimeulizwa mara kadhaa kwamba sisi ambao tuko nje ya Iringa tunafanyaje? Kwa bado kuna nafasi ya kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha usomaji wa vitabu. Na swali lingine ambalo nimeweza kukutana nalo mara kadhaa pia mara baada ya mashindano kuzinduliwa ni nawezaje kupata vitabu? Iringa Talk Show hatuna vitabu, ila majaji wetu Citymax Bookshop ni wauzaji wa vitabu. Kwa hiyo unaweza ukapata namna ya kuweza kuwasiliana nao, nitasema hapo mbele, hapo baadaye utaweza kuwasiliana nao, na hawa ni wasambazaji wa vitabu ndani na nje ya nchi. Kwa kinaweza kukufikia popote pale ulipo. Kwa njia gani rahisi ya kuweza kuwasiliana? Inawezekana maelezo haya nimeyatoa, lakini ungetamani kupata ufafanuzi zaidi na zaidi na zaidi. Kuna njia ambayo tunaitumia sasa. Tuna group la familia ya Wanairinga Talk Show. Ukituma neno niunge, utatuma message hiyo kwenda nambari ya simu nitakayokutajia hivi punde. Ukituma hapo, tutaweza kuunga katika group letu, na mule utaweza kupata taarifa kwa urahisi na mara kwa mara. Nambari ya simu ambayo utatuma neno niunge ni 0757 71 75 72. 0757 71 75 72. Tuma neno niunge, Na ni vizuri ukituma kwenda WhatsApp badala ya message za kawaida, kwa sababu ili group lipo kwa WhatsApp, alipo katika namna ya kawaida. Kwa ukiwa pale unaweza ukapata namna nzuri zaidi ya kuweza kuwasiliana moja kwa moja na Citymax Bookshop, kwa sababu wapo katika group. Kama unahitaji kitabu utakipata, lakini pia mawasiliano yao utaweza kuyapata kwa urahisi ukiwa pale. Lakini mbali na hivyo, utaweza kupata changamoto zaidi kwa wasomaji wengine, kwa sababu kuna watu wanasoma na wanatoa shuhuda pale, wanaweza kuja kutoa shuhuda za kitu ambacho watakuwa wanakisoma. Unaweza ukatiwa nguvu zaidi. Najua katika safari ya kusoma ni rahisi kuchoka wakati fulani. Unaweza kuwa na mambo ya hapa na pale ukaweza kuahirisha, lakini ukiwa katika group ukawa na wengine, ukaona unavyosoma moto zaidi unaweza ukapanda, na ukaweza kujitahidi kusoma na hatimaye kuweza kupata zawadi, lakini hatimaye kupata maarifa kama ni kitu kikubwa zaidi. Kwa nikukaribishe na hii mashindano ya vitabu, lakini pia Iringa Talk Show kwa ujumla. Tuna wadhamini wetu, tuna udhamini mnono kabisa kutoka Iringa Sunset Hotel. Kwa tunakuhakikishia ukishinda utapata breakfast. Kwa utapata kuponi ambayo itakusababisha uende pale kupata breakfast. Sio lazima iwe kesho yake baada ya kupata ile zawadi au kutangazwa kuwa ni mshindi. Unaweza ukaenda siku yoyote unayotaka, lakini utapata kuponi ambayo ukifika pale utapewa huduma ya kifungua kinywa breakfast bila shaka yoyote. Na tutakuwa tuna kameramani wetu ambaye atakuwa anachukua video pale kuhakikisha kweli uliweza kupata ile zawadi, na tutazituma hizo videos katika mitandao yetu ya kijamii kuonyesha kwamba tulichokiahidi tunakitekeleza. Hali kadhalika kwa watu ambao wataenda Ruaha National Park. Kwa hiyo pia wataweza kupata fursa hiyo pia ya kuweza kuchukuliwa kumbukumbu, lakini pia coupon ya kuweza kuwapatia access na safari yao, na inaweza kuwa siku yoyote, sio lazima iwe kesho yake. Hivyo hivyo itafanyika katika hayo mambo mawili, lakini kwa habari ya cash, cash itatolewa siku hiyo hiyo ukumbini. Kwa hiyo nikukaribishe sana, karibu sana Iringa Talk Show. Kwa hiyo nimewataja Sunset, lakini pia watu wengine ambao wanatushika mkono ni JW Media ambao wao wanahusika na printing, wanazalisha matangazo mbalimbali, wanatengeneza t-shirt, wanatengeneza vitambulisho, wanafanya kazi nzuri sana. Wanapatikana geti la pili katika chuo cha Mkwawa hapa Iringa mjini. Na wadhamini wetu wengine tunawashukuru sana ni Wihanzi Furnitures ambao wanatengeneza sofa kali sana, sofa nzuri sana, na wanapatikana hapa Iringa mjini, jirani kabisa na ukumbi wa makosa ya zamani. Hali kadhalika tunaye MC Mfupi kama mdhamini wetu mwingine ambaye pia ni balozi wa Iringa Talk Show. Huyu ni mdhamini mzuri sana pia. Na Citymax nimewataja mara nyingi, hawa ni wadhamini na marafiki kindakindaki wa Iringa Talk Show. Kwa hiyo niseme nini zaidi? Nakukaribisha, karibu katika mashindano ya Iringa Talk Show. Asante sana.